Jesca John Magufuli, mbele yako ni wajumbe wa mkutano mkuu wa UVCCM Taifa, wako tayari kukusikiliza. Utaongea dakika 3 na watakuuliza maswali yasiyozidi 3. Karibu sana.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Vijana oye! Vijana oye! Ndugu Mohamed Aboud, msimamizi wa uchaguzi, wajumbe wa kamati kuu mliokuwepo pamoja na meza kuu, mwenyekiti wa muda ndugu yetu dada yetu Pili Mbaga, pamoja na wajumbe wote wa mkutano mkuu, itifaki imezingatiwa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wajumbe, nimesimama hapa kwa dakika 3 hizo. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia afya na kutuwezesha kuwepo mahali hapa siku ya leo. Lakini ndugu zangu wajumbe, nimesimama kwa heshima na unyenyekevu mkubwa. Kwanza nikishukuru kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM chini ya mwenyekiti wetu mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuniona na kunipendekeza na kuamini kuwa ninaweza kuwa taa ya matumaini ya vijana katika taifa letu. Ndugu zangu, mimi naitwa Jesca John Magufuli, kijana kutokea Chato mkoani Geita, kada mwaminifu wa Chama cha Mapinduzi. Nililelewa katika misingi ya kazi, utu na kujitegemea. Ndugu wajumbe, nimesimama mbele yenu siku ya leo, kwanza nikiwashukuru kwa kuwa tayari kunisikiliza juu ya malengo yangu mapana kwa ajili ya vijana wetu wa taifa letu la Tanzania. Dhamira yangu kuu ni kuwatetea, kushirikiana, lakini kubwa kuwa sauti katika safari ya kisiasa, kiuchumi na kimaendeleo. Nina nia, nina maono ya kuhakikisha ilani ya chama chetu cha Mapinduzi ya mwaka 2025 yenye kauli mbiu ya kazi na utu tunasonga mbele inatekelezwa kwa maslahi mapana ya vijana wa taifa letu la Tanzania. Ndugu wajumbe, nimesimama siku ya leo, dhamira yangu kuu pia ikiwa ni kuhakikisha uwezeshaji wa vijana katika ajira, elimu na stadi za maisha, afya, lakini kubwa zaidi ni kuwa sauti ya vijana katika taifa letu hili la Tanzania. Ndugu zangu wajumbe, naombeni kura zenu, naamini katika ushirikiano wenu na naamini kwa pamoja tutasonga mbele, na pia nawaahidi sitawaangusha. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Asante.
Asante sana. Omba kura.
Namba yangu ni namba 10. Naombeni sana sana ndugu zangu wajumbe muweze kuikumbuka hii namba. Namba yenyewe ni rahisi sana, 1010. Asanteni sana ndugu wajumbe.
Mna swali? Mna swali? Mna swali? Asante sana. Naomba mumlete Naserian Soipei Makeseni. Karibu ndugu Naserian Soipei Makeseni, mbele yako ni wajumbe wa mkutano mkuu wa UVCCM Taifa, wako tayari kukusikiliza. Utaomba kura kwa dakika 3, watakuuliza maswali matatu yasiyozidi 3 kama yapo. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Viva vijana, viva! Kwa majina anaitwa Naserian Soipei Makeseni na kutokea mkoa wa Manyara. Na namba yangu ni 11. Ndugu wajumbe na viongozi, ikiwa Mwenyezi Mungu atanijalia na ninyi ndugu wajumbe mkinipa kura za ndio, nitahakikisha kwamba ninawakilisha vijana wenzangu ndani ya serikali makini inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania Bara na Ali Hassan Mwinyi wa Zanzibar. Nina moyo wa unyenyekevu, ni msikivu, ni mtendaji na ni mjumuishaji. Vile vile ni mtaalamu wa kutafuta fursa pamoja na rasilimali kwa ajili ya vijana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na ninasema nje ya Tanzania kwa sababu nilipomaliza kidato cha sita Tanzania nilipata ufadhili wa kusoma Marekani 100% na nilifanya bachelor Marekani ya
Wajumbe tunaomba msikilize.
niliweza kufanya bachelor miaka 4 Marekani kwa 100% ya ufadhili ya biashara ya masoko. Baadaye nikaendelea kufanya kazi kidogo kule, baadaye nikajiendeleza kusoma shahada ya udhamili, nika specialize katika usimamizi wa biashara na fedha. Kwa hiyo nilivyomaliza nikarudi nchini Tanzania kwa sababu mimi ni mzalendo na nimekuja kusaidia kujenga taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo mkinipa kura ya ndio, nitashukuru sana na nitaweza kutafuta fursa za vijana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na ndani ya Tanzania nitashirikiana na serikali ya Tanzania, nitashirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali, sekta binafsi
Wajumbe tunaomba tusikilize, wajumbe tunaomba tusikilize.
pamoja na watu binafsi kutafuta fursa na rasilimali kwa ajili ya vijana wa Tanzania na taifa letu la Tanzania pia. Kwa hiyo nyinyi mkiniamini mimi, Tanzania na mataifa mengine yataniamini pia, kwa sababu nimejenga mahusiano mazuri na mataifa mengine na pia ndani ya Tanzania. Kwa hiyo ndugu wajumbe, kwa moyo wa unyenyekevu kabisa, naombeni mnipe kura zenu za ndio na nitawatumikia. Sawa sawa, nashukuru.
Asante sana, asante sana. Omba kura kwa mwana wa mwisho. Asante sana. Kuna swali? Kuna swali? Kuna swali? Tunakushukuru sana.
Asante. Namba yangu ni 11, msisahau.
Ndugu zangu wajumbe, tunaye mjumbe mwenzetu anakwenda kufanya mitihani, ameomba apige kura awahi kwenye chumba cha mtihani. Tunaruhusu apige kura? Haya. Naomba tumwandae Mariamu Fredrick Mapunda. Mariamu Fredrick Mapunda.
Maria Fredrick Mapunda, mgombea nafasi ya ubunge viti maalum bara kutoka Dar es Salaam. Maria Fredrick Mapunda, mgombea nafasi ya ubunge viti maalum bara kutoka Dar es Salaam.
Karibu sana Maria Fredrick Mapunda. Mbele yako ni wajumbe wa mkutano mkuu wa UVCCM Taifa, wako tayari kukusikiliza. Utaongea kwa dakika 3 na utaulizwa maswali yasiyozidi 3 kama yapo. Karibu sana.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Viva vijana, viva! Viva CCM, viva! Viva Dr. Samia, viva! Asante sana ndugu mwenyekiti.
Asanteni sana viongozi mloketi meza kuu, lakini asanteni sana waheshimiwa sana wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa UVCCM Taifa. Kama nilivyotambulishwa kwa jina, naitwa Maria Frederick Mapunda, ni mgombea nafasi ya ubunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu zangu, mimi pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM kutoka wilaya ya Temeke, mjumbe wa mkutano mkuu wa UVCCM mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini mjumbe wa baraza la umoja wa vijana wilaya yetu ya Temeke. Ndugu zangu, mwaka jana nilipata bahati ya kuwa mkimbiza mwenge wa uhuru kitaifa, kazi ambayo niliifanya katika mikoa yote 31 na halmashauri zote 195. Kazi hii ilinipa nafasi ya kujua fursa mbalimbali za vijana katika maeneo yote nchini, lakini namna ambavyo vijana waliwasilisha mada zao katika makongamano tuliyoyafanya. Nilijifunza mambo mengi na nikaona kuna tija kubwa. Elimu niliyoipata sasa niende nikaitumie kuwawakilisha vijana wenzangu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuongeza wigo wa fursa kwa vijana wetu. CCM oye! Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu maalum, mimi Maria Frederick Mapunda, elimu yangu ni shahada ya pili ya uongozi pamoja na sera ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nimeshika nafasi mbalimbali nilipokuwa chuoni, nimekuwa makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi, nimekuwa spika wa bunge wa serikali ya wanafunzi. Kazi hizi zote nimezifanya kwa maslahi mapana ya vijana. Lakini pia mimi ni mkurugenzi na mwanzilishi wa taasisi ya Mwanamke na Mafanikio, taasisi ambayo imejikita kuendelea kuwawezesha vijana kutumia fursa mbalimbali za kiuchumi, kijamii pamoja na kitamaduni. Ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu maalum, mimi mgombea wenu Maria Frederick Mapunda, pia nina kampuni ya mavazi inajulikana kama Malmap Fashion and Design. Nimeajiri vijana ambao kama mtanipa nafasi hii leo nitaongeza wigo wa kuajiri vijana wengi ili niendelee kuwakuza kiuchumi, lakini kuongeza hamasa ya wao kutumia fursa mbalimbali za kiuchumi. CCM oye! Ndugu zangu, mkinipa nafasi hii, haya yote niliyoyaona nitawakilisha vizuri katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa kiongozi mwenye tija kwa vijana wote nchini, na sote tunatambua kwa mujibu ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 vijana ndio tunaongoza kwa wingi. Hivyo mkinipa nafasi hii nitakuwa mwakilishi mzuri wa vijana ili vijana hawa wawe na tija katika taifa letu. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, naendelea kuwaomba, tumeendelea kushirikiana katika kazi mbalimbali za kizalendo za taifa letu. Tumeendelea kuwa pamoja katika jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Tumeendelea kukutana katika majukumu mengine ya kukuza uchumi. Mimi kijana wenu, mzalendo mwenzenu, niko hapa mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa. Naomba sana mniamini, mnipe nafasi hii niweze kwenda kuwawakilisha. Uwezo ninao, nia ninayo, nguvu ninayo, na niko tayari kuwawakilisha kadri ambavyo tutashirikiana na ninyi, Mwenyezi Mungu atakavyotuongoza. Asanteni sana ndugu zangu kwa kuendelea kuonyesha mashirikiano makubwa katika kazi zote ambazo tumeendelea kushirikiana katika umoja wa vijana, lakini katika shughuli mbalimbali za kiuchumi. Mkinipa nafasi hii ndugu zangu, nitakuwa na masikio mapana ya kusikiliza shida tulizonazo vijana, na nitakuwa nahakikisha shida hizi zinaenda mahali husika ili kuweza kuwasaidia vijana.
Asante sana, naomba uombe kura. Asante sana, omba kura.
Baada ya kuzungumza hayo ndugu zangu, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, mimi kijana mwenzenu, mzalendo mwenzenu, naombeni kura za ndio niweze kuwawakilisha kuwa mbunge wa viti maalum vijana kutoka Tanzania Bara. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Namba yangu ni namba 12.
Asante sana.
Naombeni kura zenu.
Swali? Na mwenye swali? Aya, asante sana, karibu. Naomba tumwandae Juliana Didas Masaburi.
Juliana Julius Masaburi, mgombea nafasi ya ubunge viti maalum bara kutoka mkoani Mara. Juliana Julius Masaburi, mgombea nafasi ya ubunge viti maalum bara.
Karibu sana Juliana Didas Masaburi, mbele yako ni wajumbe wa mkutano mkuu wa UVCCM Taifa, wako tayari kukusikiliza. Utaongea kwa dakika 3 na utaulizwa maswali yasiyozidi 3 kama yapo. Karibu sana.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mapinduzi! Mapinduzi!
Asante mwenyekiti wa kikao hiki cha mkutano mkuu maalum wa vijana taifa. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa vijana taifa, naitwa Juliana Didas Masaburi, ni mgombea wa ubunge viti 6 bara. Ndugu wajumbe, nilibahatika kuwa miongoni wa wabunge 6, nilichaguliwa mwaka 2020, nimemaliza muda wangu mwaka 2025. Kwenye kazi yangu ya ubunge nilikuwa na ajenda zangu binafsi, lakini tulikuwa tuna ajenda kama wabunge 6 kwa upande wa bara, na tumefanikiwa kwa umoja wetu, lakini nimefanikiwa mimi binafsi. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu maalum, ajenda namba 1 ambayo kwa umakini tumefanikiwa ni uboreshaji wa kutoa mikopo ya halmashauri kwenye wilaya zetu. Tulipeleka maoni kuboresha utoaji wa mikopo ile kwa vikundi na kwa mtu mmoja mmoja. Kwa umoja wetu tulifanikiwa, lakini ni ajenda ambayo mimi binafsi niliichangia bungeni. Ndugu wajumbe, ajenda namba 2 ya kwangu ilikuwa ni kutafuta fursa za vijana kiuchumi. Na fursa hizo nilizitafuta kwenye eneo la mifuko ya uwezeshaji wa vijana kiuchumi NEC. Ndugu wajumbe, kwa eneo hilo nilifanikiwa pia. Niliandaa kongamano ambalo lilifanya vijana watambue fursa kwenye mfuko huo wa vijana ambayo ni mifuko 71. Ndugu wajumbe, kwenye upande wa chama changu na umoja wa vijana na jumuiya yangu, nimefanikiwa au nimekuwa mdau mkubwa wa kuchangia maendeleo mikoani, hasa kwenye kuboresha nyumba za watendaji wetu. Ndugu wajumbe, najua kazi zangu kwenye mikoa yenu zimewafikia na mnazijua, lakini nimekuwa mdau kubwa kwa kuwezesha au kubuni miradi mbalimbali ndani ya mikoa yetu na hususani mkoa wa Mara ambapo ndo nipo natokea. Ndugu wajumbe, nasimama mbele yenu, naomba imani yenu, mniamini, mnichague kwa miaka 5 hii, mkanitume kazi, nitafanya kazi, nitashirikiana na nyinyi, nitachukua mawazo yenu, nitaboresha na ya kwangu kwa vijana wa kike na wa kiume kwa Tanzania nzima.
Omba kura.
Asante. Ndugu wajumbe, kwa heshima na taadhima, naomba kura zenu zote za ndio. Mniamini, mnirudishe bungeni nikafanye kazi za vijana na kusukuma gurudumu la maendeleo ambayo tulianza. Namba yangu ni namba 13. Naomba kura zenu zote za ndio, ndugu wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa UVCCM Taifa. Nitume kazi na mimi nipo tayari kuwatumikia muda wowote, saa yoyote, wakati wowote. Asante.
Asante sana, asante sana. Swali, kuna mwenye swali? Kuna mwenye swali? Swali. Asante sana, tunakushukuru sana Juliana. Naomba mumlete Monshos Tom Mazanda.
Monshozi Thomas Zanda, mgombea nafasi ya ubunge viti maalum bara kutoka mkoani Dodoma.